Naam, tunaendelea na Morning Trumpet na sasa hivi tunaangalia swala zima la masomo ya nje na kuna umoja wa Tanzania ambao wamesoma Uholanzi na mipango yao sasa baada ya kurudi hapa nchini, na tunaye mwenyekiti anaitwa Deogratias Mbona. Karibu sana.
Nashukuru, asante.
Deogratias, na umoja wenu wa Watanzania ambao mmesoma Uholanzi. Tunataka kufahamu tu kwanza umoja huu ulianza lini na mpaka sasa mko wanachama wangapi?
Nashukuru sana. Umoja huu ulianza rasmi mwaka 2004 Machi. Na umekuwa ukiendelea, sasa ni mwaka wa 15 utaona, kuanzia mwaka 2004. Kwa hiyo ukiangalia kwa ujumla hadi sasa inakadiriwa zaidi ya Watanzania 5,000 wameshapata fursa ya kupata scholarships za masomo kule Uholanzi. Kwa umoja huu unawakusudia hao wote. Lakini hadi sasa ambao tumekuwa tukishiriki kikamilifu kabisa ni kama 200 na kitu. Kwa hiyo ndio sasa unaendelea kujiimarisha zaidi.
Aha. Na ili sasa uweze kuingia katika umoja huo unatakiwa na vigezo gani? Umesoma mwezi mmoja, wiki moja, siku ngapi, miaka au kuna vitu gani ambavyo mnaangalia ili uwe mwanachama?
Nashukuru. Yaani kigezo kikubwa ni kwamba umepata kusoma Uholanzi.
Haijalishi wiki moja.
Haijalishi ni muda gani. Lakini asilimia kubwa tulio pale ni watu ambao tumepata scholarship za, kuna taasisi kule ya mambo ya nje ya Uholanzi inaitwa Nuffic. Kwa ndio hasa imekuwa ikitoa scholarship nyingi kwa Watanzania wengi walioenda Uholanzi. Na scholarship zinazotolewa zinaanzia ni za course fupi, za kati na ndefu. Kwa hiyo zile course fupi zinaanzia wiki 2 hadi miezi 12. Hizo zote zinaitwa ni course fupi. Na kuna masters na kuna PhDs pia. Kwa hiyo wote wale haijalishi amepata hipi kati ya hizi, anastahili kuwa mwanachama.
Aha. Na sasa ili uweze kupata scholarship labda hizo, wanaangalia vigezo gani kuwasaidia Watanzania ili waweze kujiendeleza, na ni taaluma gani ambazo sana zinapata scholarship?
Kwa kweli niseme na nitumie fursa hii kuhamasisha Watanzania. Niseme katika nchi ambazo zimetoa msaada mkubwa sana kwenye eneo la elimu na taaluma ni Netherlands. Na muda wote hata sasa ukienda kuna website inaitwa studyinholland.nl. Utaona pale karibia vyuo vyote vya ile nchi viko vimeorodheshwa pale, na utaona wameweka kabisa ni zipi katika zile courses au programs zilizopo ambazo mtu anaweza akapata scholarships. Lakini pia kuna madirisha kabisa ambayo yanafunguliwa nyakati maalum kwa ajili ya kuitisha watu kuomba hizo scholarship, ni mwezi Machi na mwezi Septemba. Umeuliza swali zuri. Asilimia kubwa ya watu wetu wa Tanzania ambao wameenda kusoma Netherlands ni kwenye maeneo ya kilimo, mifugo, afya, mazingira na nishati. Ni maeneo ambayo pia ni kipaumbele. Kwa mfano sasa kipaumbele, mara nyingi hizi scholarships zinatolewa, kwa mfano sasa hivi ni nchi 54 zinazofaidi hizi scholarship, Tanzania ikiwa ni mojawapo. Na maeneo yanategemea sana na vipaumbele vya ubalozi wa Netherlands kwenye nchi husika. Kwa sasa hivi scholarships nyingi kwa mwaka huu ni kwenye maeneo ya food and nutrition, chakula, usalama wa chakula, kwenye eneo la nishati, na pia kwenye media, kwa maana ya kwamba waandishi wa habari pia wanapata fursa nyingi sana. Kwa hayo ndio maeneo ambayo kwa sasa ni kipaumbele. Lakini kwa muda mwingi imekuwa ni maeneo mengi mchanganyiko ambayo yamekuwa yakipatiwa hizo scholarships.
Aha, wanataaluma wengi wametoka huko, wamesema sasa hivi kama 5,000. Na tunataka kujua sasa mchango kwa Tanzania, maana wengine wamesharudi hapa Tanzania.
Hii 5,000 nimeitaja kwa kipindi kirefu sana, yaani kwenye kumbukumbu kwa ujumla tangu wameanza kutoa nafasi za masomo kwa ajili ya Watanzania.
Mhm.
Na nikisema hivyo, ukitazama wahitimu waliosoma Uholanzi, unaona kila eneo. Tukitazama serikalini, wengine wameshika nafasi za juu sana.
Mhm. Mm.
Ukiangalia wanataaluma wengi, wakufunzi kwenye vyuo vyetu vikuu wengi sana, wakuu wa taasisi mbalimbali nyingi wamesoma kipindi fulani Uholanzi, au kwenye shahada yao uzamivu PhD, au wakati wa masters, au kwenye hizi kozi fupi.
Mm.
Kwa ufupi tuna wahitimu waliopata fursa ya kusoma Uholanzi kwenye karibia kila eneo la nchi hii.
Mhm. Na labda sasa kuna masuala pia ya kuitangaza Tanzania. Aha. Na umoja wenu unasaidia vipi? Kuna sehemu ya utalii na maeneo mbalimbali.
Sasa nirudi pale kwenye dhumuni la umoja wetu.
Mm.
Tunaita Netherlands Alumni Association of Tanzania. Mara hivi vitu vinavyoitwa alumni. Alumni ni umoja wa watu waliosoma mahali fulani.
Mm.
Kwa tunazo alumni kwa ajili ya vyuo vyetu. Mimi pia nimekuwa coordinator wa alumni ya University of Dar es Salaam Business School. Na karibia vyuo vyote vina hizo alumni. Lakini pia kuna alumni za nchi. Kwa mfano karibia nchi zote, ukiongelea za Ulaya ambazo watu wetu wamesoma kule, wana hizo alumni. Kwa dhumuni la kwanza la kwetu sisi kama Alumni Association ya watu waliosoma Uholanzi ni kuhamasisha uhusiano zaidi wa hizi nchi mbili. Nchi ya Tanzania ambayo ndio nchi yetu, lakini nchi ya Uholanzi ambayo wametumia gharama kutupatia fursa ya kwenda kusoma kwenye nchi yao. Tunaona kuna fursa nyingi nzuri zaidi tukiendelea na uhusiano huu, na hasa ukiendelea kutolewa uhusiano wa namna hii ni kwamba Watanzania wengi zaidi wataendelea kupata fursa ya kwenda kufanya fursa ya masomo kwenye ile nchi ya Uholanzi, ambapo naona ni jambo moja zuri sana. Na kama nilivyosema, nchi ambazo zinafaulu tuseme, zinazopewa nafasi ya kwenda kusoma ni karibia 54. Na sisi Watanzania tusipotumia nafasi zetu zinaenda kwenye nchi nyingine.
Mm.
Kwa moja hapo kati ya madhumuni yetu ni kuhamasisha Watanzania wengi na wenyewe pia watumie fursa hizi kwa ajili ya kwenda.
Mhm.
Lakini tuna dhumuni la pili ambalo tunataka baada ya kuwa tumepata fursa za kimasomo, kuna mengi ambayo tumeyaona. Niseme tu nchi ya Uholanzi hata sasa ukitazama kwa GDP, kwa maendeleo ya uchumi, ni nchi ambayo sisi tumeizidi kwa ukubwa mara 24, lakini wenyewe wanasimama namba 17 kwa uchumi wa dunia yote. Alafu kuna ranking moja wanaita ya ushindani, competitiveness, namba 4.
Mhm.
Kwa maana kwamba kwa mwaka huu wamepitwa na Marekani na Hong Kong na Singapore. Kwa Ulaya yote ndio the most competitive country
Mhm.
kwa hivyo. Kwa ukitazama sisi baada ya kuwa tumepata fursa ya kusoma, tunasema kuna fursa nyingine nje ya darasani ambayo pia Tanzania tunaweza tukanufaika, kwa maana ya kuona namna ambavyo tunaweza tukaunganisha fursa za kibiashara na kiteknolojia kati ya Tanzania na nchi ya Uholanzi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Na kwa upande wa utalii sasa?
Aha. Na kwa utalii, Uholanzi ni moja kati ya nchi ambazo zinaleta watalii Tanzania. Sina sana takwimu kutoka kwenye bodi husika, lakini angalau naweza nikatumia ushahidi huu kwa maana nimekuwa nikihusika sana na kupokea baadhi ya wageni ambao wanakuja kwa majukumu tofauti kutoka Uholanzi. Ni kwamba ukitazama ndege ya Uholanzi ile KLM inakuja kipindi ilikuwa karibia kila siku inakuja na inaleta ni kubwa na inaleta watu wengi sana, karibia 400 na kitu.
Mm.
Utaona kituo cha kwanza ikifika inafikia uwanja wa KIA Kilimanjaro, na karibu ndege yote aliyotumia ile KLM labda ametoka Marekani au wapi, inatumika sana.
Kilimanjaro. Wanashuka
Mtu anaye connect kupitia Ulaya atakueleza. Fika pale KIA, asilimia kubwa karibia wote wanashuka pale, alafu kuna wengine wanaingia. Wengi wanaoshuka pale wanakuja kwa ajili ya utalii. Kwa hiyo kuna fursa pia kubwa nzuri ya utalii ambayo tukiweza kuitumia vizuri, ina maana zinaweza zikaja hata ndege labda 2 kwa siku au hata zaidi kwa ajili ya kuwaleta, kuwahamasisha kutembelea vivutio vyetu vya utalii.
Ambayo kwa sasa ilikuwa inakuja moja. Aha. Tukirudi katika swala sasa la tamaduni, kwa Watanzania ambao mmekuwa kule mkisoma, tamaduni zikoje kati ya kule na huku kwetu?
Mimi niseme kwa uzoefu wangu, kwa sababu nilipata fursa nikiwa kule kutoka na nje ya Uholanzi. Naweza nikasema ukiitazama Netherlands au Uholanzi ndio kama Tanzania ya kule, kwa maana ya kwamba Tanzania inasifika sana kwa ukarimu, inasifika sana kwa kupokea watu, na wenzetu kwa kweli niseme wana hiyo sana. Na kwa sababu ukitazama nchi yao udogo wake na inategemea biashara, mchango mkubwa 60% ya uchumi wao inatokana na trade na biashara, na biashara hiyo ni kwa kufanya na nchi nyingine. Kwa hiyo imewafanya wawe wazi sana. Kwa hiyo kwenye hilo eneo tunaona tunapatana vizuri kwa ukarimu kwa watu na kufunguka kusaidia watu wengine. Na eneo jingine ambalo naona tunafanana sana, ukiangalia bandari ya Rotterdam ndio inaitwa Gateway to Europe. Kuna bandari mbili kubwa, kuna ile na nyingine nadhani Antwerp, nadhani iko Ubelgiji. Lakini ndio hasa bandari kubwa zinazotegemewa na nchi nyingine za Ulaya. Tanzania, bandari yetu ya Dar es Salaam ndio bandari inayotegemewa karibia na nchi 5 zilizotuzunguka.
Ndiyo.
Kwa unaona kuna mambo ambayo yanafanana ambayo sisi tuliopata fursa ya kupata elimu kule tunaona nje ya darasa kuna fursa nzuri sana ambayo tukitumia vizuri kuunganisha tunaweza tukapata vitu vizuri sana kwa nchi zetu.
Labda sasa kwa umoja wenu mmefanikiwa kwa kiasi gani sasa kuhamasisha mahusiano, biashara, teknolojia kati ya Tanzania pamoja na Uholanzi?
Tunashukuru. Tunasema moja wetu kwa kweli tumefanikiwa kwa sababu nikichukulia kama jana tulikuwa na tukio la lilotukutanisha, tunaita alumni event, ambayo ile taasisi ambayo inashughulika na kutoa hizi nafasi za masomo waleta mwakilishi wao, na alichokiona ni wazi kwamba amehamasika, inawezekana kwa kipindi kifupi kijacho tukaongezea hata nafasi za Watanzania wanaweza kupata hizo scholarships kwa ajili ya kwenda kusoma. Na tumeona wamekuja na kitu kikubwa zaidi, wameruhusu tupeleke maombi kuona kama wanaweza wakatuandalia sasa, wanaita refresher courses, kwamba baada ya kuwa tumetoka kule kwenye taaluma mbalimbali na kwa kipindi kirefu tumekuwa kwenye hapa na pale kwenye kazi kulingana na zile taaluma, namna gani sasa kunaweza ukawa na courses zinazofanyika hapa za kuimarisha zaidi kile tulichokipata.
Ndiyo.
Kwa hiyo utaona tunapoimarika zaidi, kama nilivyosema, ni watu ambao tukiwa kwenye sekta nyingi, kwenye taasisi mbalimbali, kuimarika kwa Mtanzania ni kuimarika kwa taifa. Kwa hiyo ina maana uwezo wetu wa kuchangia zaidi kiuchumi, uwezo wetu wa kuchangia zaidi katika kufanya majukumu yetu kwa lengo la kuhamasisha maendeleo ya nchi linaongezeka zaidi.
Aha.
Kwa hiyo tunazidi sana kuomba haya mambo yaendelee zaidi.
Haya, kwa ufupi sana, muda umetuishia sasa. Watanzania unawaambia nini katika swala zima la kujiendeleza kupitia wenzetu huko?
Ni mhamasishe kila Mtanzania atembelee hii website inaitwa studyinholland.nl. Kwa kweli kuna fursa nyingi na zinawahusu watu wengi. Hiyo ni hamasa yangu ya kwanza kubwa kabisa. Kutokufanya hivyo Inawezekana nafasi ambazo tulikuwa tumetengewa kwa ajili ya kwenda kwenye masomo zikaenda kwenye nchi nyingine.
Ufikiri labda ni elimu, labda hawana uelewa wa kutosha, hawana taarifa za kutosha. Watanzania wengi wangependa kwenda kusoma, lakini taarifa pia labda hazijawafikia.
Ndio maana tunajipa hiyo kazi mojawapo kwamba pamoja na mambo mengine ambayo tunayafanya kama umoja yanayohusu sasa ile networking kati yetu, tusaidiaje jamii, tutumieje fursa yetu kusaidia labda wakulima, namna gani ya kutoa misaada kwa jamii. Lakini wakati huo pia ni kuhamasisha Watanzania wenzetu wajue kwamba kuna fursa ambazo sisi tulizipata ambazo pia zinapatikana, inawezekana hawajajua. Kwa hiyo pia tunatumia fursa hii kutoa elimu na taarifa.
Na labda tu kwa mwishoni huku umesoma katika nchi kama hizo, changamoto ya kupata elimu nje ni nini?
Kikubwa niseme kwanza, kikubwa itoke dhana kwamba labda elimu inayotolewa nje ni bora sana kupita ya ndani. Hapana, niseme elimu ya Tanzania ni nzuri sana, na niseme kwa sababu mimi nilipata fursa ya kwenda nikiwa nimefanya digrii yangu ya pili tayari Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo nilienda kwa ajili ya kozi hizi zinazo kozi fupi. Kwa kweli kila nilipoenda walikuwa na furaha na wengi waliniuliza sana nimesoma wapi, wakifurahia yale ambayo nilikuwa nayo tayari. Lakini ambacho unakipata nje ni ile wanaita exposure, ile fursa ya darasani, lakini na kutazama wenzetu nini kimefanya wawe pale walipo kiuchumi. Sasa ukiweza kuyaunganisha yale mawili, unapata sasa kitu ambacho kinakuwa ni bora, ambacho ukileta nyumbani unaweza kutumia tena ile taaluma na yale mazingira ya nje. Tukirudi Tanzania tunapata. Kwa hiyo hiyo ni moja. Lakini changamoto kubwa mara nyingi unapoenda nje ya nchi, nikirudi kwenye swali lako, ni utamaduni wa kigeni. Wengi sana ni kwamba unaenda ni nchi ya nje ina utamaduni tofauti na wa kwetu.
Kabisa.
Lakini niseme bahati nzuri kwa sisi tulioenda Netherlands, nimesema ni moja ya nchi ambayo iko wazi sana. Nakumbuka mimi nilipokuwa kule, kwa mfano unaenda kwenye supermarket, dukani, ukijipanga foreign wakati wa kununua kitu, yule muuzaji cha kwanza anakusemesha kwa lugha yao Kidachi. Akigundua tu kwamba wewe hawezi kuzungumza Kidachi, anaenda kwenye Kiingereza. Kwa unaona, na mara nyingi karibia wengi tunaoenda kule hiyo lugha tunaifahamu. Kwa hiyo inakuwa inarahisisha na ni watu wanaopokea wageni. Kwa hiyo mtu yote anaopata fursa ya kwenda kule aende na ile kwamba naenda kwenye nchi ya nje, niwe tayari kufunguka, kukubali tamaduni za watu wa kigeni.
Kujifunza, ndio.
Kwa hiyo mara nyingi ni hayo tu.
Tunakushukuru sana. Ni Deogratias Mbona, huyu ni mwenyekiti wa Umoja wa Tanzania ambao walisoma Uholanzi, na kubwa tulikuwa tukiangalia swala zima la Watanzania sasa kutumia nafasi hii kujiendeleza na kuja kuiwakilisha Tanzania vizuri kutoka kile walichokipata kule Uholanzi. Jina langu ni Rehema Salim, tulikuwa katika Morning Trumpet na sasa unaendelea na Sofia Kilumanga ili tuweze kupata live entertainment.